Wengine huko zikilia sijui hospitali hazina madawa, nasikia huku muko sawa, jipigieni makofi. Huyu mama anatosha. Nataka kuchukua fursa hii hata kuwashukuru kabisa kwa sababu mlichagua Mama Masito kama mama wenu wa kaunti. Kwa history yote, mimi nilikuwa ile bunge ingine ya 12, hatukuja hapa Kwale. Huyu mama ndiye ametukusanya sisi wote wamama 15 wale wamechaguliwa kuja hapa Kwale. Mpigieni makofi. Si tunasema Masito tena, tano tena. Nionyeshe saidi hii Masito tano tena. Nionyeshe saidi hii Achani tano tena, Excellency. Nionyeshe saidi hii, mnaniangalia nyinyi. Tunasema Achani tano tena, nionyesheni Masito tano tena. Na hapa mbele yangu Masito tano tena, Achani tano tena. Na nikiangalia saidi hii, Achani tano tena, tano tena, na Masito je? Asanteni sana, shikilieni hawa wamama, wanawafanyia kazi vilivyo. Na tumekuja tena na salamu za His Excellency the President of the Republic of Kenya William Samoei Ruto. Ametutuma hapa Kwale tuone maslahi ya akina mama, tuwawezeshe ndio nao wainue jamii. Sawa sawa. Hii kikundi inaitwa Wezesha Mama Inua Jamii. Tukiwawezesha leo, najua nanyi mtaenda muinue jamii zenu. Na mimi naomba hivi, naomba kusema kweli, tufanye kazi. Tunasema kazi kwanza, siasa baadaye. Ndio hiyo mnasema kazi kwanza, siasa, kazi kwanza, siasa, kazi kwanza, siasa baadaye. Hapa tunataka masoko ijengwe, sio hiyo moja tu, tunataka tatu ama nne. Kwa hivyo mimi najua hayo masoko iko kwa mpango wa His Excellency, barabara ziko kwa mpango wa hii serikali yetu, mahospitali zetu pia, na hata viwanja za kuchezea za watoto wetu, za vijana wetu. Kwa hivyo nawasihi na waomba tushikilie His Excellency William Samoei Ruto and his deputy His Excellency Kithure Kindiki, waendelee kufanya kazi vilivyo. Kuna watu wengine huku wanazurura wanazurura wakifanya makelele, wanaongea tu makelele, hata wakikuja hapa ni kuongea, ni kuongea, ni kuongea, na hakuna kitu ambacho wanawaonyesha wanafanya. Mnataka mdomo ama mnataka kazi? Kwa hivyo hao watu wakikuja hapa na matusi na mdomo, muambie wa kwanza waende, nyinyi mnataka kufanyiwa kazi. Nikimalizia, wamama na waomba na wasihi, hapa ninasikia kuna shida ya watoto kuoswa. Tafadhali, ikiwa unataka msichana wako siku moja awe kama Governor Her Excellency Achani, wacha huyo mtoto asome, wacha huyo mtoto asome. Siku ya kuolewa itafika. Hakuna haja uambie mtoto wako akaolewe na ni mtoto mdogo hasomi. Tafadhali, Her Excellency the Governor is here. She will make sure watoto watasoma na wataolewa wakati wao ukifika, lakini sio.
Kiumana, chura jump. We chura una jump, unaenda unaanza maisha yako pekee. Kwa hivyo msiitikie kuuawa kwa sababu ya kuolewa. Nikimalizia kabisa, nawaomba tuendelee kupenda hii serikali yetu kwa sababu iko na mazuri yetu sisi wote. Na mheshimiwa, unajua leo nilikuwa nimekuja na raba ndio tuende chini kwa chini, na sijui kwa nini hii wimbo haikuji, na tunataka kukaribisha gavana wetu.